Maisha yangu yakawe baraka. Huduma hii ikawe ya baraka. Biashara yangu ikawe ya baraka. Isiwahi rudi nyuma. Isiwahi kataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi yeye hakuwa anajua kwamba mimi nitakuja kuwa mfalme siku moja. Mefiboshethi hakuwa anajua kwamba mimi nitakuja kuwa na mfalme siku moja. Yale maisha aliyokuwa anaishi ni wa huzuni. Huenda mama uko mahali hapo wewe, uko kila saa ni wa kulia na kujiuliza, nitafanya nini hadi watoto wangu wasome? Nitafanya nini hadi nifaulu? Nyumbani ninadaiwa, nyumbani kwetu ninalaumiwa, naambiwa amejitenga yule, na hata yule hafai. Mwambie Mungu siku moja itafika. Kama Mefiboshethi siku yako ilifika, wakati ametengwa mahali alipo, amekaa yuko chini, ni kwa ng'ang'ana, ni kwa shida, siku yake ilifika, akatolewa mahali alipo. Hata wewe utatolewa mpendwa, hata wewe hutabaki mahali upo, kama ni kufunika, Mungu atatuma msaidizi mahali upo, kama ni kuzika, Mungu atatuma watu mahali upo, na utaenda kutolewa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, usikate tamaa mahali hapo. Jua kuna yule Mungu anayesikia kilio chako. Jua kuna yule Mungu anayetazama machozi yako. Mungu anaangalia moyo wenye haki. Mungu anaangalia moyo uliobondeka. Mungu anaangalia moyo uliodharauliwa. Anasema mimi sitazami mwanadamu, siangalii sura mimi, siangalii mwili wako mimi, ninatazama roho yako. Roho ni roho ya utu, roho ni roho ya upendo, roho ni roho ya hekima. Huyu ndiye mhitaji. Daudi alipokuwa malishoni, alikuwa makini kwa wale kondoo zake, akajua anahitaji kumchukua, anasema nitang'ang'ana na huyu. Hata simba atakapokuja kuchukua, anasema niko na yeye. Lakini Daudi wa leo utakapoona majaribu amesimama, sema sikubali. Kama Daudi hakukubali, simba anachukua kondoo, akasema sitakubali. Ukiona majaribu amesimama, ukiona kusema kumesimama, ukiona kukataliwa kumesimama, simama na wewe hapo hapo. Daudi hakukata tamaa. Daudi hakuachilia kondoo zake. Daudi hakukata tamaa mahali pale. Mpaka muujiza wa Bwana ukatimia. Maana alikuwa amechaguliwa ya kwamba utapitia haya, lakini niko pamoja na wewe. Na Bwana anasema ya kwamba alipofika mwisho, mimi niko pamoja na wewe. Nitaanza safari, nitaanza safari. Sema mara tena. Mpendwa, usiwahi vunjika moyo. Mpendwa, usiwahi vunjika moyo kwa yale unapitia. Huenda mama ni kwa ndoa yako. Wacha nikwambie kwamba wewe huchelewi. Kuna watu leo mtu mwenye hachelewi. Akalitaka sijataka akaache. Ila atakapopita na moyo kwamba ndio yule bibi ya fulani. Usitazame hayo yote. Tazamia Mungu. Tazamia Mungu mpendwa. Kubali kuona yako na kusudi. Na kukuweka chini ya jua. Ni kwa ajili leo uko hai. Na ni kwa nini mwenzako hayuko hai leo? Mungu alisema ya kwamba yule anayedharauliwa, yule ni mhitaji, naye atakuwa na moyo ya kubondeka, atakuwa na moyo ya kuinama kila saa na kunitafuta mimi. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana dada yangu. Ingia hapo, kutoka hapo. Mungu awe pamoja na wewe. Haijalishi ni nguvu gani zilizo ndani yako. Hakuna waganga wale wachawi wataganga kinyume chako. Mungu alisema ya kwamba anawahitaji wale wanaonyenyekea kama watoto wadogo. Upendo kwa kila saa unajinyenyekeza mbele za Mungu. Usimame na Mungu uingiapo na utokapo. Usitazame ya dunia hii. Hii ya dunia inapita. Mwambie Mungu asimame na wewe. Kwa hiyo basi tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama uliingia mahali hapa, kuna yale maisha unapitia, haujui yale maisha yalitoka wapi. Ulizaliwa vizazi vyako kuwa ni waganga, ulizaliwa vizazi vyako kuwa ni wachawi, haujui vile vizazi vinakula nani. Yapata wewe utakapopiga hatua, yale maagano yanatangulia mbele kwenda kuharibu ile mipango yako. Upendo ukiingia kwa maombi, mwambie Mungu, mimi ni wa kizazi kipya, alikuja kuharibu vile vilivyoinuka. Yale ambayo hayakuandikwa kwa maandiko yako, alitupatia nguvu akasema ya kwamba watakata madhabahu zao, kuharibu Ukaamua ya kwamba wewe haufai, ukaamua ya kwamba wewe hujielewi, ukaamua ya kwamba wewe hauna akili. Mwambie mimi sina akili, kuna ya Mungu aliyegawanya akili. Mwambie mimi sijui, lakini kuna ya Mungu anayejulisha. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, simama na Mungu. Hata tutakapopitia majaribu, hata tutakapoona narudi nyuma, mwambie Mungu nitie nguvu, niweze kuona falme milele. Mwambie Mungu nisimamishe, maana nisijue atakayonikumba, lakini ninajua ya kwamba Daudi alipopitia shida, hakutazama jinsi alivyo, yeye alienda kuua Wafilisti, alipokuwa anawatukana wana wa Israeli. Hata mimi ninasema ya kwamba kule nyumbani kuna madhabahu, kule nyumbani kuna maagano, kule nyumbani watu hawafanikiwi. Ninasema nitaharibu, ninasema nitasambaratisha, ninasema nitabomoa, ninasema nitavunja. Wale kwa nyanya, wale kwa wazee, walisema mahali hapa hakuna atakayefanikiwa, walisema mahali hapa hakuna atakayeendelea. Mimi nitaendelea kwa jina la Yesu. Nakupenda sana. Simama na Mungu. Najua dhiki nyingi zinazokukumba, lakini Mungu anasema ya kwamba usitazame ya dunia wewe, mtazame ya Mungu aliyetuumba mbingu na nchi. Akasema ya kwamba nakuweka chini ya jua. Alisema ya dunia yote yatakwisha, lakini ya mbinguni ndiyo yatabaki. Mpaka jitoe kwa Mungu, usitazame dhiki zote, usitazame na kusema, usitazame na kudharau. Simama na Mungu kila wakati. Utapoona kuvunjika moyo, mwambie Mungu nitie nguvu. Utapoona kuaibika, mwambie Mungu simama nami, maana sasa hivi siwezi. Asante Yesu.
Asante.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Asifiwe mara tena.
Amina.
Ongea na wewe dada yangu.
Yes.
Kuna dhiki nyingi zinazokukumba katika maisha yako. Unatamani kupiga hatua lakini hauwezi. Unatamani kusonga mbele lakini hauwezi. Rudi nyuma ukujua ya kwamba ni nini kilichofanyika kwa wazazi wangu. Kumbuka nyuma uangalie ni matendo gani aliyotenda baba yako. Kumbuka nyuma utazame ni matendo gani aliyotenda baba yangu. Kuona baba yako alikuwa akipenda waganga. Kuona baba yako alikuwa akipenda uchawi. Sasa vile vipigo vyake vinakuangukia wewe. Wewe unaendelea kung'ang'ana.
Wa Mungu amekuwa mtu wa baraka. Haleluya, haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Haleluya. Nilikuwa neno la baraka sana. Nimetangulia nikasema tujifunze kugeuza neno la Mungu kuwa silaha. Haleluya. Jifunze kugeuza neno la Mungu kuwa baraka. Maana Biblia hii kwa mtu asiamini ni kitabu tu. Haleluya. Lakini ni kitu kikubwa kwa anayeamini. Amen. So lilikuwa neno zuri sana. Roho wa Mungu ameshuka akatumia mtumishi wake. Amen. So acha Mungu azidi kumuinua, madhabahu izidi kunena na kujiongelesha yenyewe. Haleluya. Wacha nikwambie kitu. Wewe hauko sawa sana mtu ambaye hajafika sahihi. Ama naongea maongo. Ulichokipata wewe hakuna mtu mwingine ambaye hajafika anaweza kipokea. So wewe ni wa maana sana. Na niwaambie tu mama zangu, baba zangu, ndugu zangu, tujifunze kurauka kanisani. Kuna uzuri wake na umuhimu wake. Haleluya. Jifunze tu kurauka kanisani, utaona mabadiliko hata kwa nyumba yako. Amen. So ni wakati wa sadaka. Amen. Tusimame soteni tunapoenda kumtolea Mungu. Unaambiwa ibada haiwezi kamilika bila kumtolea Mungu, na hii ni ibada ya vijana, lazima tukikamilishe na matoleo. So tuamini soteni. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Baba mwenye mbingu na nchi, jinsi ulivyoumba mbingu na nchi, mahali ulipoketi juu katika kiti chako cha enzi. Imefika kipindi cha matoleo Bwana, ni kwa ajili ya ibada ya vijana Baba. Tumekuita kwa ajili ya kipindi cha mahubiri Baba, tumekuona ukinena Baba, umenena mwenyewe mahali hapo Bwana, watu wako wakabarikiwa Yesu. Imefika kipindi tunakuita tena, tunakukaribisha tena katika kipindi hiki cha kutoa. Yeyote atakayeenda kukutolea Baba, nenda kaone moyo wake. Wengine wanakutolea Masia ni kwa ajili ya ndoa yao, wengine wanakutolea Baba ni kwa ajili ya kazi zao, wengine wanakutolea Masia ni kwa ajili ya masomo yao, wengine wanakutolea Baba ni kwa ajili ya huduma zao. Yeyote Baba atakayekutolea, nenda kakutane Baba na haja ya moyo wake Mungu, kama ni maisha yake yasibaki pale chini, bali yakazidi kuinuka. Tunaamini ya kwamba Baba, kupitia sadaka zetu unaenda kugeuza maisha yetu, kupitia sadaka zetu unaenda kusimamisha sisi kama vijana wa Jerusalem Fire Church. Baba, tunakualika mahali hapa, tembea nasi katika kipindi hiki Bwana. Yeyote Bwana Mfalme ambaye atajinyima ni kwa ajili ya matoleo, Yesu simama naye Masia, na yeyote ambaye amekosa Baba, nenda Bwana ukazidi kumfungulia milango ili Jumapili ijayo Baba akapate chochote cha kukutolea katika hii madhabahu. Mungu wangu, simama nasi hadi tamati. Tunakushukuru Baba, maana unaweza. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. So ni wakati wa sadaka.
Ndiyo mwanzo baraka. Ukitaka kubarikiwa toa. Ukitaka kubarikiwa toa. Ndiyo mwanzo baraka. Ukitaka kubarikiwa toa.
Kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, kuna baraka nyingi.